Mambo vipi? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Tanzania oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu wajumbe, kwanza nami niendelee kutekeleza ule ungwana wa kiungwana kwa kuendelea kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa kuendelea kutupa hali ya uzima, usalama, amani, afya, nguvu na utulivu mpaka kuweza kwenda kuhitimisha shughuli yetu hii leo. Aidha, niendelee kuwashukuru nyinyi ndugu wajumbe sana wa mkutano huu mkuu kwa hali ya utulivu mlioionyesha, ushirikiano mkubwa mliotoa kwa wasimamizi wetu na viongozi wetu. Kwa hakika tuna kila sababu ya kuendelea kujinasibu na kujisifu kwa jumuiya zote za vijana wa chama vingine kwamba jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ndiyo jumuiya pendwa na ndio jumuiya somo ambalo wao wanapaswa kujifunza kutokea kwetu. Hongereni sana. Nipende pia kuwashukuru viongozi wangu wote wa kada zote ndani ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wenzangu wote mliopo katika ukumbi huu kwa kuwa sehemu ya ushindi huu, ambapo sio ushindi wangu bali ni wa kwetu sote, ili tuweze kuendelea kuleta maendeleo katika jumuiya yetu, Chama cha Mapinduzi na taifa letu kiujumla. Ndugu wajumbe na ndugu viongozi, ushindi wa leo ni ushahidi ulio wazi kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna kubaguana wala mwenye hati miliki. Niliyesimama hapa ni mtoto wa kimaskini niliyezaliwa na kukulia maisha kijijini katika umri wangu wote. Ni kutokana na malezi mazuri ndani ya Chama cha Mapinduzi na kupitishwa katika tanuri la kuoka viongozi ndani ya UVCCM tumeweza kufikia hatua hii tuliyoko leo. Ndugu wajumbe, kwa muktadha huo naomba kuchukua nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa kupendekeza majina yetu mimi na wenzangu kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi ndani ya jumuiya yetu hadi kukamilika kwa uchaguzi wa safu ya uongozi hii leo salama na amani. Ndugu wajumbe, ni ukweli usiopingika kwamba sisi vijana ndiyo taifa la leo na vijana imara ndio watakaojenga taifa imara. Hivyo mimi na nyinyi tunatakiwa tulijenge taifa letu la Tanzania kuwa imara kiuchumi, kisiasa na kimahusiano baina yetu na nchi nyingine. Nipende pia kutumia fursa hii kuwaambia vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, huu ni wakati sasa wa kutambua vipaumbele vyetu kama taifa ambavyo ni kuendeleza mahusiano bora ya kiuchumi kati yetu na nchi zingine, utawala bora na haki na usawa katika mambo mbalimbali. Hivyo, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kutimiza maono yao ya kuifanya Tanzania iwe moja ya nchi zinazoendelea kwa kasi. Ndugu wajumbe, niwaahidi UVCCM chini ya utawala wetu wa miaka 5 utakuwa ni utawala wa kushirikiana, kushauriana na kusimamia vipaumbele vya nchi na utekelezaji wa ilani ya CCM kuanzia ngazi ya shina. Ikumbukwe, Jamhuri Jumuiya ya Umoja wa Vijana sio lele mama. Hivyo katika kipindi chetu tutahakikisha kuwa tunakuwa imara na jeuri kwa mtu yoyote atakayejaribu kuharibu umoja wetu. Mshikamano wetu, muungano wetu Mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar na uhuru wetu wa Tanzania, hali kadhalika na wale wote watakaotaka kuhatarisha hali ya usalama wa taifa letu na uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu wajumbe, katika kipindi cha kampeni nimetembelea zaidi ya mikoa 25 ya Tanzania na kukutana na viongozi wenzangu na kupokea ushauri na malalamiko yao mbalimbali. Nimesikia mengi, nimeona mengi, kuanzia hali mbaya za ofisi zetu, kuanzia vitendea kazi, ukosefu wa mafunzo na fursa za kujiendeleza, maslahi ya watendaji, fursa za vijana katika masomo ya elimu ya sekondari na masomo ya juu ndani na nje ya nchi, fursa za ajira, kujitegemea na kujiajiri, pamoja na ushirikishwaji wa vijana katika fursa mbalimbali zilizoko ndani ya nchi yetu. Wakati wote huo nilipokuwa nakutana na vijana wenzangu, kama mnakumbuka, nilikuwa nawaambia kuwa nilichokuwa nikisema ninamaanisha. Ninamaanisha kuwahudumia vijana wenzangu. Mimi nina hofu ya Mungu, naogopa kuja kuulizwa kesho huko niendako. Uongozi ni dhima kubwa sana. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kutumia juhudi zangu na maarifa yangu kuwa kimbilio la vijana wenzangu katika muda wote wa uongozi. Niwaahidi sitowaangusha. Hisani mlionifanyia leo hulipwa kwa hisani, nami nitawalipa hisani. Ndugu wajumbe, leo hii mmenipa ridhaa ya kwenda kutimiza yale ambayo niliwaahidi. Nataka nitumie fursa hii kuhakikishia nitakwenda kuyatekeleza inshallah, na Mungu akinipa uwezo. Mwisho, kijana ni mchache maneno ila ni mwingi wa vitendo. Pindi taratibu zote zitakapokamilika, nitaanza ziara rasmi katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutatua kero za wanajumuiya wenzangu, na nipende kusema nitaanza na mkoa CCM oye! CCM oye! Ndugu katibu mkuu atawaambia CCM oye! Nimalize kwa kusema maono yangu ni vijana wa CCM wawe vielelezo wa vijana bora wa Tanzania. Ndugu wajumbe, nichukue fursa hii tena kuwashukuru wajumbe wote kwa kumaliza vizuri zoezi letu la uchaguzi. Naomba pia niishukuru kwa dhati dhati ya nafsi yangu familia yangu kwa kunistahimilia. Mke wangu yuko wapi? Kwa kunistahimilia kwa kipindi chote nilichokosekana nyumbani, mke wangu, watoto wangu na mama yangu, nawashukuruni sana. Niwashukuru washauri na wasaidizi wangu wa kampeni niliokuwa nao katika mbio hizi. Sasa ni wakati wa kujenga jumuiya kwa umoja wetu. Niwashukuru sana wageni wetu wote na bila kuwasahau ndugu waandishi wa habari kwa kuripoti mchakato wetu tangu hatua za awali kwa ufasaha na usalama na amani. Aidha, nimpongeze sana kaka yetu katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Kenan Levan Kiongozi kwa kuiongoza jumuiya yetu ya vijana kwa muda wote ulipokosa mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Nami nilikuwa miongoni mwa wafuasi wako nilipokuwa mwenyekiti wa vijana kutokea mkoa wa Kusini Unguja, shamba vijijini kule. Nakushukuru sana. Sasa naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakia viongozi na wageni wetu wote safari njema pindi wanapokuwa wanarudi kwenye maeneo yao ya kazi. Mwenyezi Mungu awatangulie na niwakumbushe kazi inatakiwa ikaendelee na katika wilaya na mikoa yetu. Na sasa natamka rasmi kwamba mkutano huu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Wa 10 nimeufunga rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. CCM oye! Nawashukuruni sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.